Kiongozi, nikupe pole ama nikupe hongera?
Mimi neno nipe hongera kwanza.
Unahisi nikupe hongera kwa nini?
Hatua tuliofikia sio mbaya, ni hatua mzuri na tunastahili tupongezwe kama hatua tuliofikia. Ndio.
Mmekosa kombe, mmepata medani. Unahisi medani kwenu ina thamani gani?
Medali ni sehemu ambayo ya ushindi. Kwa sababu wenyewe wanavyosema watu wa Simba, hata hizo medali wanaweza kanunua Kariakoo, hata hilo kombe Manara anayo makombe 40 ndani. Kwa hiyo sisi tunaona kwanza kufikia pale ni sehemu ambayo hatua kubwa kwa upande wetu. Yeah.
Kwa wewe kipi kina thamani, medani ama kombe?
Kwa ufupi ukifika fainali ni vitu vyote vina thamani kwa sababu kuna timu zinafika nyingi zilizoshiriki, lakini mshindi lazima apatikane mmoja. Lakini hata hivyo kwenye ushindi lazima apatikane mmoja. Yanga kufika hatua fainali ni jambo kubwa kwanza. Inastahili tupongezwe.
Mnastahili mpongezwe. Mmekosa kombe, mmechukua medani. Medani ni mali ya klabu ama ni medani ni mali ya mchezaji?
Medali ni mali ya mchezaji kwa sababu yeye ndo alitoa jasho na anajua thamani ya kile alichokifuata kule. Na hata hilo kombe ni mali ya klabu na vile vile inarudi shirikisho kama ilivyo desturi. Yeah.
Swali langu nimekuuliza kwamba medani ni mali ya klabu ama ni mali ya mchezaji. Lengo ni tuweke sawa. Sababu wapo watu wengi hasa hasa washabiki wa klabu ya Yanga wanasema tumekosa kombe, tumepata medani, tunastahili pongezi. Lakini baadhi ya washabiki wa Simba wanasema hamstahili pongezi, mmechemka ama mmefeli. Kwa sababu medani ni mali ya mchezaji, mchezaji akihama na medani inaama, lakini kombe itabaki kwenye klabu, kwa maana kwamba timu ambayo imechukua medani haijapata kitu, haina thamani. Kwako imekaje hii? Mmekosa kombe, mmechukua medani, klabu kama klabu inastahili pongezi?
Inastahili pongezi kwa sababu kwanza ukichukulia michezo jinsi ilivyo, kwa sababu watu wanaweza kugombea hata kuku wakatoa milioni 40 50, lakini kwa ajili tu kupata ile nini heshima. Hasa ndugu zetu hapa kidogo hawakufikia huko. Sisi hata tungekosa hata hiyo medali, lakini hata tuliofikia tunastahili tupongeze. Hilo kwanza.
Mnastahili mpongeze.
Ni sahihi.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao watakwenda leo kupokea kikosi cha Yanga?
Bila shaka, tena mimi na ugwadu kabisa kwa sababu mimi ndo Yanga lialia kabisa mwenyewe.
Una ugwadu.
Yeah.
Unabeba na maua.
Bila shaka.
Mtani anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kumpokea kikosi chake cha Simba, anabeba na maua. Wewe unahisi wanastahili kubeba maua kwa bebea maua?
La, mimi kwa hatua waliofika wao sasa, kama wao kama wanaona wanastahili kubebewa maua wachezaji wao wanastahili, kwa sababu wana miaka. Kama unakumbuka kwenye nchi yetu mtu wa mwisho kufanya walichokifanya wao mwaka 93, miaka 30 toka Simba wafanye hivyo, hakuna klabu nyingine iliyokuja kufanya kufika hatua hii, ni wao. Kwa hiyo miaka 30 ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo kwa jambo hilo walioliona wao ni umri wa mtu mzima, leo wakienda kuwapokea au utupolo wenzao watakuwa wamefanya la maana ili kuwafariji wachezaji wao. Kitendo cha kwenda kutowapokea wataenda kuwavunja nguvu wachezaji wao na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo mimi hili la kwenda kuwapokea wachezaji wao ni sehemu ya kuwaunga mkono na kuwafariji, hili sioni shaka hili.
Tuzungumze kimpira, hatua ambayo wamefikia Young African, unahisi wanastahili pongezi?
Hakustahiki hata pongezi. Hakustahiki pongezi kwa maana gani? Ndio maana hata leo sisi unatuona hapa tunasherehekea. Hawa bwana haya yote kayataka klabu Africain. Kwa sababu ilikuwa sio kawaida yao. Kama mgumba, kuna usemi unasema mgumba akipata mimba mimate mji mzima. Basi ndio lilitokea hichi. Bwana hawa kuingia makundi tukaanza kutukanwa sisi Waarabu wa Mkongo. Wakifungwa Marumo tumetukanwa sisi, wakifungwa sio Riverside tumetukanwa sisi, wakifungwa sio nani tumetukanwa sisi. Tukakaa sisi na dukuduku tukasema akitokea mtu akatuvalisha nguo, basi sisi siku hiyo tutapika pilau. Basi bwana Mungu kajalia na matusi yale ya kumtukana kocha wetu Andazi, tukakesha sisi. Shughuli bwana, hii ni kuambia ukweli ndugu mwandishi, shughuli iliisha hapa Dar es Salaam. Ina ile shughuli sisi baada ya kutukanwa tukaona shughuli tuimalize hapa hapa. Ile jana haikuwa fainali. Kama kuna mwenzetu mmoja ulimsikia anakwambia wale Waarabu kocha wao walisema shughuli imeisha. Kule jana ilikuwa kukamilisha ratiba tu. Ndio maana wanaonekana wenyewe wanajiona wamecheza, kumbe Waarabu walikuwa wanasogeza muda mbele tayari. Wewe umeona wapi fainali anayeshinda analia?
Wapi na wapi?
Toka uzaliwe umemwona wapi mtu anayeshinda analia?
Unahisi ilikuwa inamaanisha nini?
Inamaanisha walishaijua Wametutia hasara sisi taifa hapa, kwa sababu mafuta waliotumia kwenda kupanda ile ndege, mafuta yale yatu wetu wote, sisi tunaumia. Kuna watu wana matatizo ya damu mahospitalini, kuna maeneo watu hawana maji huko, kuna maeneo huko watu wamepewa wao walichoenda kukifanya Chelsea. Hakuna. Walichoenda kukifanya Chelsea, mwisho wa siku kama wanavyosema walituambia sisi tumekufa kiume, tumetisiwa wao wana sasa tunajiuliza wao wamekufa kikike.
Sawa, tumalize na hii. Moja ya kauli ambazo aliwahi kuongea waziri mkuu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema sasa kwa kipindi hiki Yanga, Simba anatakiwa ajifunze kupitia kwa Yanga. Kwa nini aliongea hii kauli? Kwa maana kwamba Simba misimu minne ilikuwa inaishia robo robo, lakini Yanga ameanza tu amefika kucheza fainali. Kwako imekaaje? Unahisi kweli Simba anatakiwa ajifunze kwa Yanga, na kama ndio ajifunze kwa lipi?
Ni sahihi kwa sababu kama kiongozi anazungumza swala la Simba kujifunza kwa Yanga, ameshaliona lile jambo. Lakini sasa wenzetu hawataki kukubali. Hatua waliofikia wao mara nne robo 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 robo, tofauti na Yanga. Yanga hatua iliyofikia ni hatua kubwa. Yaani lazima sisi watupongeze. Bado atakuwa mbishi tu kwa sababu ya hilo, lakini hatua iliyofikia Yanga inatakiwa ipongezwe na nchi nzima.
Sawa, mnatakiwa wao wajifunze kwenu kwenye nyanja ipi?
Kwanza kufika hatua ambayo taifa itakuwa inaangalia, tofauti na wenzetu wakienda dakika mbili wamerudi. Sisi tumeanza mwanzo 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 mpaka hatua ya mwisho. Wachukue kwetu, kizuri lazima uigwa, wala hilo halina shida. Utanipata bosi wangu? Hilo halina shida, wachukue kwetu, kutoka kwetu sisi. Tunaanza hapa, tunafika hapa, tunafika fainali.
Sawa, tumalize na hii kwako. Unahisi unastahiki ujifunze kupitia kwa Yanga msimu wa kwanza hadi kucheza fainali?
Mimi naona haistahiki. Nitakupa sababu. Sisi mara nne hapa kuna klabu bingwa na shirikisho. Unatakiwa uangalie hii klabu bingwa, maana yake mabingwa. Hawa walikuwa mabingwa wa nchi, tumeondoka pamoja. Wakapiga Zaharani goli 8. Sasa tuende hatua ya pili ilipofika. Sasa pale ndo mabingwa wanaanza kujichuja pale. Wao wakatoka kule kwenye mabingwa wakaja huku wenyewe wanaposema kwenye watu walipofeli. Sisi kwenye mabingwa tukaenda hadi robo finali. Sasa akiniambia tujifunze kwake, tujifunze kwenye shirikisho, yeye bingwa. Tunatakiwa tushiriki kwenye kilabu bingwa. Akisema tujifunze kwenye shirikisho, hapa kuna propaganda zimetengenezwa hapo. Kwa sababu unaposema mtu kujifunza, tunatakiwa ile kodi aliyoiweka tuangalie na mwakani. Kapiga mgambo, kapiga shirikishi. Vita imeendelea, kafika kwa wanajeshi Waarabu, kafa. Njia alizopita kapiga mgambo na shirikishi, hakukutana na timu nzuri. Timu alizokuwa anakutana nazo zinashuka daraja, timu alizokuwa anakutana nazo zina migogoro. Sasa ukiniambia tujifunze, sema mwaka huu kapata nini? Bahati. Kapiga shirikishi, kapiga mgambo. Sisi kwenye kilabu bingwa kule tunaenda, ukitaka kutujua sasa sisi wakubwa kwenye nchi hii, tunaenda kwenye Super Cup.
Mimi nikushukuru sana.
Ngoja nimalize. Kuna propaganda inatengenezwa. Ukitaka kujua Simba wapo vizuri, angalia kwenye, sio kwenye Super Cup. Hii ligi iliyoisha bingwa yeye. Katika wafungaji na watengeneza magoli. Angalia Simba ina idadi ya wachezaji wangapi? Watengenezaji tungezungumzia assist na kufunga. Alafu na wao wajitathmini, waangalie kwenye kufunga wafungaji wao na watengenezaji nafasi. Alafu ndo tutakuja kuziona Simba ina ubora kiasi gani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante wewe.